Yetu hawakupata nafasi ya kucheza, na hata wale ambao walipata nafasi ya kucheza ni baada ya mshike mshike sana. Dakika chache kabla mchezo unaambiwa mara sijui hauchezi, mara umekuja kutolewa chumbani, mara sijui hauna kibali. Kwa hiyo ikawa ni full of frustration, wachezaji wetu wakashindwa kuconcentrate, hatimaye tukaingia uwanjani tukajitutumua kwa ubora wetu, wakaenda kutufunga kwa penalti. Ikawa limetukaa hapa ya kwamba yeah, sisi ni people tutakutana. Hatimaye tumekutana na tumeonyesha kwamba kipindi kile hamkutufunga kwa ubora wenu, mlitufunga tu kwa sababu hizo ambazo hazieleweki, na leo tumekwenda kudhihirisha kwa vitendo. Sababu ya pili, wote utakuwa unahesabu sasa. Sababu ya pili ni kwamba tulitaka kumu isolate Yanga Princess katika mbio za ubingwa. Huyu anaitwa Yanga Princess, kaka yake anaitwa Nyuma Mwiko, yeye anaitwa Mwiko Nyuma. Kwa hiyo tulitaka kumuonesha ni wapi? Sababu ya pili tulitaka kumu isolate Mwiko Nyuma kwenye mbio za ubingwa, yani kumuondoa kwenye mbio za ubingwa. Baada ya ushindi wa leo tumefikisha alama 9 kileleni. Alama 9 tukimpita yeye ana alama 3, sisi tuna alama 12. Kwa hiyo tumemwacha kwa alama 9. Maana yake ni kwamba hana uwezo wa kutupata hata iweje, hawezi kutufikia hata iweje. Tunaheshimu mpira wa miguu, tunaheshimu ushindani, tunaheshimu maajabu na tunamheshimu mpinzani wetu, lakini kiuhalisia ni kwamba hawezi kutufikia kwenye alama 9 hizo hata iweje. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba tayari tumeshamuondoa kwenye mbio za ubingwa, na kwa sasa mpinzani wetu kwenye mbio za ubingwa ni JKT Queens pekee. Huyo ndio tunamwangalia kwa jicho sasa la kikatili, ni kwa namna gani tunashindana naye kwenye mbio za ubingwa. Sababu ya tatu, nimekuambia hesabu au hesabu.
Umeniambia siku tano, hiyo ya tatu sasa.
Sababu ya tatu, hivi sasa taasisi yetu ya Simba ipo kwenye very good atmosphere. Simba senior team inafanya vizuri, wana Simba wana na furaha wazee wangu eh? Simba senior team inafanya vizuri, mashabiki wa Simba wana enjoy, wanafurahi. Tunataka na Simba hii, Simba Queens uendeleze furaha kwa wana Simba. Yaani tunataka shabiki wa Simba akigeuka kulia anakutana na furaha ya Simba senior team, kushoto furaha ya Simba Queens, anakuwa amekamilika mwana Simba kufurahia. Kwa hiyo ilikuwa very important kushinda hii leo ili mwana Simba apate rhythm nzuri ya kimashindano. Yaani kama umeamua kula pilau, basi pilau liwe tamu, kachumbari iwe tamu na juisi iwe tamu, ndio una enjoy kamili. Hiyo ndio taasisi ya Simba. Sababu ya nne, Yanga Princess ama Mwiko Nyuma Princess hawajawahi kushinda hata mchezo mmoja. Kwa hiyo tukasema kwamba hatukubali sisi majiant twende eti ndio tuwe timu ya kwanza kufungwa na Yanga. Haiwezekani, haiwezekani. Tukasema hili jambo ambalo kama yeye amezoea kupata maumivu basi aendelee na maisha yake ya maumivu, sisi tusiende kumpa faraja. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu kwenda kumdidimiza kwenye maji aendelee kupoteza maisha. Na sababu ya mwisho, sababu ya tano ni kwamba tulitaka kuonesha matumizi ya uwanja wa KMC. Kilichowakuta Mwiko Nyuma Princess ndicho kitawakuta na wao wakina Mwiko Nyuma. Kwa hiyo ni mwendelezo wa ubaya ubwela.
Lakini Laos wameutumia sana uwanja.
Nani?
Hawa Princess.
Ya wameutumia lakini hawajawahi kupata matokeo. Mechi yao ya kwanza kutumia hapa wamepata sare, leo wamefungwa. Kwa hiyo ni mwendelezo wa matokeo mabaya katika uwanja wa KMC, na tunataka kuwaambia kwamba it's not about the stadium, it is about the good team. Je, una timu nzuri, una timu bora, ndiyo ambayo itakupa matokeo. Kwa hiyo hawa sasa washapoteza mechi mbili hapa, sijui watahamia wapi.
Kwa mnatamani na hao wanawake wahame pia.
Wakifungwa mechi mbili si wanahama. Kwa hiyo na wenyewe sasa watafute pa kuhamia. Tumesha. Lakini sababu ya mwisho ya sita hiyo nimeongeza, ndio raha ya mashine.
Umeongeza.
Sababu ya mwisho ni kwamba hatuwezi kufungwa na Yanga Princess ambao wamechukua wachezaji ambao sisi tumewaacha. Do you get my point?
Na ninyi kuna wao mmechukua na uwasha kwenu.
Sisi tumewanunua, tumewapora.
Kwa wao.
Sisi sitaki kutumia neno Wameokota ni neno baya kwenye mpira, lazima uwe na heshima.
Second hand.
Lakini wachezaji ambao tuliwaacha, tuliwapa thank you, ndio ambao wao wamewachukua na mmoja wamemfanya kuwa nahodha. Kwa hiyo uweze kuona ni kwa namna gani ganda la mua la jana chungu ameona tamu. Sasa timu ambayo inachukua second hand inawezaje kuja kutufunga sisi ambao tuna first hand material? Tumemfanya vibaya. Swali la pili,
Okay, mimi hapa siri ya mafanikio ya Simba Queens,
wewe tumeshafanya kule ndani.
siri ya mafanikio,
Tumefanya.
Hajaridhika itakuwa hapa.
yani siri ya Simba Queens pamoja na Simba ya wanaume, siri ipo sehemu gani? Tumeona mmefanya vizuri sana
Ni uimara, nimeshakuelewa. Sasa mimi niko mbele ya dunia ya kawaida, kwa hiyo usijieleze sana. Ni uimara wa taasisi. Taasisi yetu iko imara sana, na hii inaanzia from the top, kwa maana ya uongozi. Bodi yetu ya wakurugenzi iko stable sana hivi sasa, ndiyo ambayo inapelekea management na yenyewe kuwa imara, na ndiyo inapelekea mabenchi ya ufundi ya timu zetu zote na wachezaji kuwa bora sana. Tumefanya usajili mzuri, tunalipa wachezaji wetu vizuri, na ndio maana kurudi kwenye swali lako, siri ya mafanikio ya Simba Queens na Simba Senior Team tangu mwaka tumeanza, umeshawahi kuona kutoka bodi ya ligi adhabu yoyote kutoka bodi ya ligi ya Simba tukipata adhabu? Ni kwa sababu ya uimara wa taasisi tuliyokuwa nayo. Umeshaona kuna kesi yoyote ya FIFA labda tumefungiwa ama kuna mchezaji anatudai? Umeshaona? Ni uimara wa taasisi tuliyokuwa. Sasa haya yote ndio yanakuja yana reflect kwenye uwanja, wachezaji wanacheza, tunakuwa na wachezaji wazuri na hatimaye tunapata matokeo mazuri.
Kwa maana hiyo sema tunaweza kusema kwamba uwanja haujafagiliwa vizuri. Yaani ile fagia uwanja haijafanya kazi.
Haijafanya kazi. Huwezi kwenda geto la mtu umefika tu kaanza kufagia. Tulia kwanza.
na pia mmeomba kucheza mechi tarehe 21 kabla ya shirikisho.
Nishakuelewa swali lako. Nimekwambia mimi niko mbele. Tunacheza mchezo wa ligi kuu dhidi ya Pamba FC tarehe 22 ya mwezi 22 ya mwezi huu wa 11 pale jijini Mwanza. Nichukue nafasi hii kuwatangazia wanasimba ambao wanahitaji kusafiri kwenda Mwanza kuisapoti Simba yao, wale wanaotoka mikoa mingine. Mechi ni tarehe 22, lakini wanasimba wa Mwanza wakae mkao wa kula, wajiandae, tunakuja kwenye vita kubwa dhidi ya Pamba Jiji FC. Tunaposema vita kubwa, kila mwanasimba anapaswa kuelewa tunakwenda kucheza mechi ya aina gani na mpinzani wa aina gani. Kwa hiyo wanasimba wa Mwanza waanze kujiandaa kuanzia sasa, tunakwenda kwenye hiyo vita, tunakwenda kupigania alama tatu. Huu ni mchezo muhimu sana kwetu sisi Simba kwa sababu tunapata kipimo kuelekea mchezo wetu wa kombe la shirikisho dhidi ya Maquis Duo ambao wanapigwa tarehe 27. Kwa hiyo tunacheza mchezo huo tarehe 22. Baada hapo tunaingia kwenye maandalizi rasmi ya kuelekea katika mchezo wetu wa kwanza wa hatua makundi ya kombe la shirikisho.
Nje ya mchezo huu, Ahmed Ally, tunasikia Joshua Mutale ameweza kuumia katika timu ya taifa Zambia. Kwa hali hii majeruhi ndani ya Simba kwa wachezaji wangapi?
Kwanza sijapata taarifa ya Joshua Mutale kuumia, nasubiri kupata taarifa rasmi, lakini so far hatuna majeruhi yoyote ukitoa Yusuf Kagoma ambaye na yeye anatazamiwa ndani ya kipindi hiki cha break ya FIFA atapatiwa matibabu na kurejea uwanjani.
Na pia ukiangalia statistics za mechi ambazo tutacheza za shirikisho, ukiangalia asilimia kubwa timu hazijafanya vizuri hizo timu ambazo zinacheza nazo, lakini Simba Sports Club wanafanya vizuri mpaka sasa hivi kwa nafasi ya kwanza. Kwa kuwa labda ni mwanga gani ambao unaona kwa Simba?
Muda ukifika tutazungumzia kiundani zaidi kuhusiana na kombe la shirikisho. Kwa sasa tunasherehekea ushindi wa Simba Queens na kukaa kileleni. Tunasherehekea ushindi wa Tabora United na tunasherehekea vile vile.
Sasa Tabora wewe na kuhusu nini msemaji? Na wewe Simba.
Mimi ni Mnyamwezi.
Leo hii ushakuwa Mnyamwezi au makabila yote yako?
Mimi Mnyamwezi. No, mimi ni Mnyamwezi.
Lakini msemaji, mikoani mnakuwa mnachukua point moja nani goli moja moja mnafunga.
Hajajibu lakini
Kwenu nyinyi nafikiri mkienda nani?
Goli moja alama tatu. Goli moja alama tatu.
Kila la heri semaji.
Tumaliza eh? Mmeridhika sasa? Gande.